Toa taarifa mwenye umiliki kamili mtandaoni. EVANCE CAZ, the Informer, Chomozani. Atakupeleka kwenye dakika 15 za burudani za gospel barani Afrika, Ulaya, then anakudondosha nyumbani Tanzania. Weka kikombe cha chai mezani, sogeza remote ya TV yako, pokea upako wa stori kamili za burudani za gospel. Chomoza tunasema tunayo nguvu, ndiyo.
Hujafanya makosa kuichagua Clouds TV, mtu wa Mungu, unatazama Chomoza kwa muda huu, na tumeanza na wewe kuanzia saa 12 asubuhi na tunaenda na wewe mpaka pale itapotimia saa 4 kamili asubuhi, na tutakuwa tunakuaga. Sehemu ya pekee ya wewe kupata madini ya kimungu, kupata mafundisho na burudani ile ya kimungu iliyoshiba kabisa ni hii hapa Chomoza Clouds TV, kipindi pekee cha Injili ambacho kazi yake ni kukuambatanisha wewe pamoja na Mungu kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12 mpaka saa 4 kamili asubuhi. Mimi na wewe tutakuwa tunakutana katika dakika 15 za Chomoza Update ndani ya Chomoza Clouds TV. Naitwa Evans Kazi, Mr. Informer. Kazi yangu ni kuleta taarifa zote za kimitandao ambazo zinahusiana na Injili na kukuletea moja kwa moja hapo ulipo. Pengine unataka kufahamu mengi kuhusiana na waimbaji wa nyimbo za Injili, wahubiri, historia kadha wa kadha ambazo zinahusiana na Injili, makanisa, wahubiri ama walimu na watu maarufu ndani ya tasnia hii ya Injili, mimi nitakuletea. Ama yale mambo ambayo tutakuwa tunayafumbua kutokea ndani ya tasnia hii, mimi nitakuwa nakuletea. Endelea kuungana pamoja na mimi kwa dakika 15 tu nikupe story ambazo nimeziandaa kwa siku ya leo. I hope utaenjoy na utabarikiwa mno. Endelea kutazama Chomoza Clouds TV. Naitwa Evans Kazi, Mr. Informer. Kaa pamoja na mimi. Story namba 1 leo ni kutoka kwake mwimbaji nguli wa nyimbo za Injili kutokea hapa nchini Tanzania, Christina Shusho, moja kati ya mwimbaji ambaye amefanya makubwa sana ndani ya tasnia ya muziki wa Injili. Na leo nataka nikwambie story kutokea kwake kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Aliamua kuweka wazi kwa mashabiki zake kuwa anayo kiu na shauku ya kufanya kazi na waimbaji wenzake ndani ya mwaka huu 2022, na akauliza swali, je, ni mwimbaji gani unatamani kwa mwaka huu nifanye naye collab? Na watu wengi wakacomment maoni yao tofauti tofauti, kila mtu akimtaja mwimbaji ambaye anampenda, lakini mwisho wa siku kula zikadondokea kwa waimbaji kadhaa ambao aliwamention pale. Alikuwepo Joel Lwaga, alikuwepo Paul Clement, alikuwepo Ambwene Mwasongwe, alikuwepo Mercy Chinwo, alikuwepo Martha Mwaipaja, alikuwepo Angel Benard na wengine wengi ambao aliwaweka pale. Walipatikana kadhaa ambao walipigiwa kula nyingi na watu kupitia comment ambazo walicomment pale chini. Sasa mwisho wa siku walipatikana watatu, lakini bado mchujo unataka mtu huyu mmoja. Vivuli vilikuwepo pale kama unavyokuwa unaviona hivyo kwenye posta yake hiyo, ameweka vivuli vya watu ambao wamepita kupitia top 3 ya watu ambao, ya waimbaji ambao wamechaguliwa kwa kula nyingi kupitia comment za wadau na wapenzi wa mziki wa Christina Shusho. Kama unavyoona vivuli hivyo, na wewe pia unaweza ukatupa maoni yako. Je, ni kina nani hao? Lakini hivyo ndo vivuli. Mimi ninavyoangalia hapo kwa haraka haraka namuona Ambwene Mwasongwe, lakini hivyo viwili na wewe Bashiri utuambie ni kina nani hao kupitia comment yako pale Chomoza News ya Instagram. Unaweza kuweka comment yako kuhusiana na story hii ambayo unaisikia leo kupitia Chomoza Update ya Chomoza Clouds TV. Hiyo ni story namba 1. Mr. Informer, bado kazi yangu ni kukupa story ambazo zimeendelea kubamba kupitia mitandao ya kijamii ya masuperstar wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania, nje ya mipaka ya Tanzania. Na story yangu namba 2 kwa siku ya leo, nataka nikujuze kutoka kwake mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea nchini Kenya 254, anaitwa Evelyn Wanjiru, ambaye kupitia Instagram page yake aliamua kuweka wazi ushuhuda wa maisha ambayo alikuwa akiyapitia yeye ndani ya familia yake. Bwana Evelyn Wanjiru aliposti picha akiwa mjamzito na Akasema anamshukuru Mungu kwa ajili ya baraka hii ya mimi kubeba ujauzito, kwa sababu amesubiri kwa muda wa miaka 10 ndani ya ndoa bila kupata mtoto. Akatoa huo ushuhuda na watu wengi wakawa very excited na wengi wao wakawa wameshangazwa kwa sababu hawakutegemea jambo kama hilo. Wengine walijua labda Evelyn Wanjiru ana mtoto lakini hajamweka bayana kwenye mitandao ya kijamii na vitu vingine kama hivyo. Lakini ushuhuda huu huleta taswira tofauti sana kwa mabinti, vijana na especially watu ambao wanaingia kwenye ndoa. Alimshukuru sana mume wake kipenzi kwa kumvumilia kwa kipindi cha muda wote huo. Kama unavyojua bwana, changamoto ya kutopata mtoto ndani ya ndoa huwa inaletaga taharuki nyingi sana, na wakati mwingine hata ndoa huvunjika kwa sababu tu ya changamoto ya kutopata mtoto. Lakini mume wa Evelyn Wanjiru aliendelea kuwa bega kwa bega na mke wake na kumtia moyo kila siku itwapo leo na bila kumwacha. Sasa tukiachana na hiyo, akaja kuposti picha akiwa yeye mume wake, lakini akiwepo na baby boy ambaye ameongezeka katika familia ya watu wawili, sasa hivi wakiwa watatu, ambaye ndiye aliyezaliwa. Evelyn Wanjiru aliposti hiyo picha akiwa anatoa maneno mengi ya shukrani kama caption pale chini na kumshukuru sana Mungu kwa kumbariki mtoto wa kiume, na amempatia jina la Mshindi. I don't know kwa nini Mshindi, sielewi, lakini unaweza ukatupa comment yako. Lakini mtoto wake wa kiume ambaye amefanikiwa kumpata na imekuwa baraka kutoka kwake Mungu, anaitwa Mshindi. Hiyo bwana ni story ambayo imegusa maelfu ya watu huko Kenya na hapa Tanzania pia. Waimbaji wengi maarufu wa nyimbo za Injili wamempongeza kwa ujasiri mkuu ambao alionyesha kuendelea kumtumikia Mungu bila hata kujua kwamba anapitia katika hiyo changamoto. Pia mume wake kipenzi ambaye siku zote amembeba, amemvumilia. Ndivyo inavyotakiwa bwana. Na wewe kama unapitia katika hali yoyote ngumu, ushindi ni kuvumilia na kulibeba jambo lako kama lako na kumwomba Mungu kusubiri wakati wake sahihi pale atakujia. Hiyo ni stori yangu namba 2 kutoka kwake Evelyn Wanjiru. Tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2020, tasnia ya Injili hapa nchini Tanzania ilipata pigo baada ya kufariki kwa aliyekuwa bishop mkuu ama msimamizi mkuu wa makanisa ya Mlima wa Moto hapa nchini Tanzania, mama yetu kipenzi Gertrude Lwakatare. Sasa baada ya miaka miwili sasa kupita tokea kufariki kwake, kanisa la Mlima wa Moto hapa Tanzania lilikuwa linasimamiwa na mchungaji ambaye alikuwa mchungaji msaidizi Rose Mgeta, akikaimu nafasi ya usimamizi ama nafasi ya uaskofu wa kusimamia kanisa hilo. Sasa kwa miaka miwili yote Rose Mgeta aliendesha kanisa hilo bila kusimikwa rasmi kama askofu mkuu ama msimamizi mkuu wa makanisa ya Mlima wa Moto hapa Tanzania. Sasa good news ni kwamba Rose Mgeta amesimikwa rasmi kuwa msimamizi mkuu wa makanisa ya Mlima wa Moto, na mpaka hivi sasa ninavyozungumza na wewe, Pastor Rose Mgeta ni msimamizi, yani askofu, ndiye bishop mkuu wa makanisa ya Mlima wa Moto, na sisi tunatoa pongezi kubwa sana kwake. Pengine ulikuwa ufahamu, lakini Rose Mgeta pia amezungumza mengi sana baada ya kusimikwa, na amesema kwamba yupo tayari kuibeba huduma ile na kuifikisha sehemu ambako kama ilivyokuwa maono ya hayati Bishop Gertrude Lwakatare, na yupo tayari kushirikiana na viongozi wote ambao wanasimamia makanisa ya Mlima wa Moto hapa Tanzania, lakini yupo tayari kushirikiana na viongozi wa dini nyingine, especially viongozi wa serikali. Yupo tayari kuwaunga mkono na kuhimiza na kuhubiri amani kwa ajili ya manufaa makubwa ya taifa letu. Ameyasema hayo Rose Mgeta baada ya ibada rasmi ya kusimikwa rasmi kuwa askofu mkuu wa makanisa ya Mlima wa Moto. Hiyo ndo story yangu namba 3 kwa siku ya leo ndani ya Chomoza Update. Yes, sasa tunaenda katika anga za kimataifa na nataka nikujuze kutokea Plus One Marekani. Na huko nataka nikuletee story kutoka kwa mwimbaji maarufu wa nyimbo za Injili kutokea nchini Nigeria ambaye makazi yake sasa hivi yapo huko nchini Marekani. Anaitwa Tim Godfrey. Unaweza ukamuita hivyo. Ni moja kati ya kijana ambaye alivuma na moja kati ya wimbo pendwa sana, na nafikiri hata wewe huu wimbo umewahi kuupenda na kuuzimikia kwa kiwango kikubwa sana. Wimbo unaitwa Nara, ambao alimshirikisha rafiki yake kipenzi ambaye pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili anaitwa Travis Greene.
Wimbo huu ulifanya vizuri mno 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 kwenye digital platform, lakini kwenye airtime za redio na ma TV mbalimbali ulimwenguni ulipata kibali kikubwa sana. Sasa Tim Godfrey, stori yake kubwa ni kuhusiana na yeye baada ya siku ya Valentine Day mwaka huu kumvalisha mchumba wake pete, anaitwa Erika, na watu wengi wakawa very excited kwa sababu kuoa ni jambo jema bwana, ama kuanzisha safari ya kuelekea ndoa ni jambo ambalo kila mtu analifurahia, hususan familia na watu wako wa karibu ambao wanaona umri umeenda, alafu una sababu zote za kuoa, kwa nini usioe sasa? Kwa hiyo ilikuwa furaha sana na waimbaji wenzake walimpongeza na wakawa wanaisubiri kwa hamu siku yake ya harusi. Sasa hivi karibuni Tim Godfrey amefunga pingu za maisha na mchumba wake yule ambaye alimvalisha pete ya uchumba siku ya Valentine Day ambaye anaitwa Elika, na harusi yao imehudhuriwa na watu wengi maarufu wakiwemo waimbaji, wahubiri, mashabiki na watu wengi kadha wa kadha. Hii ni stori kubwa sana kwa sababu unaweza ukaona idadi ya vijana ambao wapo single kwenye tasnia ya muziki wa Injili Afrika inaenda kupungua kwa kasi. Kwa hiyo kama una mwimbaji wako alafu unamuona hajaoa, unatamani aoe, basi mtagi hapo chini, alafu sisi tutaenda kumhoji bwana, kwa nini ndugu yangu unasubiri nini? Kwa nini watu wanataka waone umevuta jiko lakini bado hujafanya maamuzi kama hayo? Kwa hiyo hongera sana kwake Tim Godfrey kwa sababu ameongeza familia. Sasa hivi wapo wawili badala ya kuwa mmoja. Hongera sana kwake Tim Godfrey, tunamtakia maisha mema ya ndoa yake. Yes, na story ya mwisho leo ambayo nataka nikuletee kupitia Chomoza Update ya Chomoza Clouds TV asubuhi ya leo ni kutokea huko huko pia nchini Marekani, na hapa nataka nikuambie kuhusiana na jambo kubwa ambalo watu ulimwenguni wamekuwa wakilifanya. Moyo wa kutoa na moyo wa kuwafariji wengine ni jambo muhimu sana katika maisha na ni jambo la kuzingatia, na hilo limekuwa likifanywa na waimbaji wengi wa nyimbo za Injili ulimwenguni kufanya mambo ambayo yanakuwa faraja kwa ajili ya makundi maalum katika jamii. Nikizungumza juu ya makundi maalum, nazungumza juu ya walemavu, yatima, wajane, wagane, wafungwa magerezani na makundi mengine ambayo yapo yanaonekana kabisa ni makundi ambayo yanahitaji msaada, yanahitaji faraja, yanahitaji kupewa tumaini na vitu vingine vingi ambavyo vinaweza vikabadilisha maisha yao kutoka kwenye majonzi kuja kwenye furaha. Sasa mwimbaji nguli wa muziki wa Injili kutokea nchini Marekani ambaye yeye huyu ni legend, naweza nikasema hivyo, anaitwa Kirk Franklin. Yeye ni moja kati ya mwimbaji ambaye ameonyesha moyo wa kupenda sana kwenda kugusa makundi maalum, na sasa hivi akishirikiana na kundi kubwa la kusifu la kuabudu kutokea huko nchini Marekani liitwalo Mavic City Sound, wameamua kufanya ibada za magerezani, na hivi karibuni waliingia katika gereza moja huko Marekani na kufanya ibada kubwa ambayo ilileta matokeo chanya baada ya wafungwa wengi ambao walikuja pale kwenye mkutano ule, nusu yao walimpokea Yesu na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Unaweza ukaona jinsi gani ilivyo nzuri na kupendeza, kwa sababu watu ambao walikuwa wanahitaji tumaini, pengine waliingia jela ama waliingia magerezani kwa sababu ya makosa ambayo ndiyo tabia yao, lakini kupitia hiyo siku walienda kubadilika na kuanza kufanya mambo ambayo yanampendeza Mungu. Kwa hiyo ibada hii ilileta matokeo makubwa sana, na mkuu wa gereza ambalo kina Kirk Franklin pamoja na Mavic City Sound walihudhuria amesema wazi kwamba sijawahi ona mkutano mkubwa kama huu alafu wafungwa wakaupokea kwa kiasi hicho. Unaweza kuona video hapo wakiwa wanasifu na kuabudu, alafu kwa hali ya kumaanisha kabisa, unajua ni jinsi gani hawa watu walivyokuwa na kiu ya kusikia habari njema. Kwa hiyo wakati mwingine hata sisi tunaweza tukajitoa tukafika katika makundi maalum, tukafanya nao ibada ama tukafanya nao lolote lile ambalo linaweza ikawafanya wawe na furaha na tumaini tena. Hiyo ndo story yangu ya mwisho kabisa kutokea huko nchini Marekani. Ulikuwa unatazama dakika 15 za Chomoza Update ndani ya Chomoza Clouds TV asubuhi ya leo mpendwa. I hope umeenjoy hizo story ambazo nimekupa na umejifunza kitu kutokea hapo, lakini umepata kufahamu yale ambayo ulikuwa uyafahamu. Mimi next week na kuandalia mengine mazuri ambayo nitakufikishia hapa hapa ndani ya dakika 15 za Chomoza Update. Naitwa Evans Kazi au Mr Informer, unaweza ukaniita hivyo. Nifuate kwenye Instagram page yangu kule kama Evans _kazi_official na ukaandika lolote kuhusiana na hiki ambacho nakifanya, comment, maoni na vitu vingine kama hivyo. Lakini subscribe kwenye YouTube channel yetu kama Chomoza TV, lakini usiache kutufollow Instagram kama Chomoza News. Andika pia maoni yako hapo kuhusiana na mengi ambayo tunayafanya. Endelea kutazama Clouds TV na usiache, Chomoza ipo pamoja na wewe mpaka pale itapotimia saa 4 kamili asubuhi. Tutakuwa tuna sign out na tunaamini kwamba utakuwa umebarikiwa. Bye.
Mtoa taarifa mwenye umiliki kamili mtandaoni, EVANCE CAZ the Informer Chomozani atakupeleka kwenye dakika 15 za burudani za gospel barani Afrika, Ulaya, then anakudondosha nyumbani Tanzania. Weka kikombe cha chai mezani, sogeza remote ya TV yako, pokea upako wa stori kamili za burudani za gospel. Chomoza tunasema tunayo nguvu, ndiyo.